Anwani yetu leo, Mtume yuko kwenye pango, fi ghari Hira, katika pango. Lamma taqarabat sinnuhu al-arba'ina, ulipokaribia umri wake kufikia miaka 40. Wa kanat ta'ammulatuhu al-madhiya qad wasa'at ash-shaqqa al-aqliya, ilikuwa mazingatio yake ya kiakili qad wasa'at ash-shaqqata al-aqliya bainahu wa baina qaumi, ilikuwa imepanua ombwe, yani eneo la akili baina ya mtume na watu wake, jamaa zake pale Maka. Jamani, nazungumzia akili, ndio maana nikaanza kuzungumzia akili hapa. Mtume mtazamo wake wa kiakili anaona yale wanayoabudia jamaa zangu ni masanamu, hayadhuru wala hayanufaishi. Jamaa zake wanaona haya ndio yanafaa kuabudiwa. Unaona hivyo jamaa zake, lakini yeye akili yake imediriki huko kwamba haya masanamu hayafai, kwa sababu wakati hajapewa wahi. Hubiba ilaihi alkhala, akapendezeshewa kukaa peka yake. Mtume akawa anapenda kukaa peka yake. Ile sasa hubiba ilaihi, kavutwa na Mungu aweze kupenda kukaa peka yake. Fakana ya'khudhu sawiqa walmaa, akawa anachukua sawiq, ni uji mzito unaotengenezwa kwa mahindi au ngano. Nachukua na maji, wayadhhabu ila ghari Hira, akwenda nayo kwenye pango lile Hira, fi jabali Nur, jabali la Nur ina pango inaitwa pango la Hira, kama maili 2 kutoka Maka mjini pale, yaani kama kilomita 5 hivi. Ala mab'adatin nahwi milaini min Makka, katika umbali unaofanana na maili 2 kutoka Makka. Wa huwa gharun latifun, na ni pango zuri tu hivi. Tuluhu arba'atu adhru'in, urefu wake ni dhiraa 4, wa ardhuhu, na upana wake dhira'un wa thalathatu arba'in, dhiraa moja na robo tatu za dhiraa. Min dhira'i alhadidi, kuna dhiraa ya chuma ya wakati huo. Fayuqimu fihi shahra Ramadan, na akawa anakaa humo mwezi wa Ramadhani. Wayaqdi waqtahu fil ibada, na akitumia wakati wake humo kwa kufanza ibada. Ibada yenyewe ilikuwa ni kukaa kufikiri Mungu Ameumba hizi mbingu na ardhi na haya majabali kwa nini, alafu nyota nini nini, anafikiri. Ndio ilikuwa ibada yenyewe, ibada ya kufikiri. Wayaqdi waqtahu fi alibada watafkir, na kufikiri fima haulahu, kuyafikiria yale yanayomzunguka, min mashahidi lkauni, tukana yanayoonekana ya ulimwengu, wa fiha wa fima waraaha, na yalikuwa nyuma ya haya, min qudratin mubdia au mubdaa, inaonyesha uwezo wa kubuni wa hali ya juu wa hii mbili la mbingu na ardhi na vilivyomo. Wa huwa ghairu mutmainin lima alayhi qaumuhu, na yeye akawa hakuwa ameridhika na yanayofanywa na jamaa zake, min aqaidi shirki, kutokana na itikadi za ushirikina, almuhalhila, ambazo zinawafanya wawe ndo wanaabudia abudia, watasawuratiha alwahiya, na fikra zao za ovyo. Walakin laisa baina yadayhi tariqun wadih, lakini mbele yake mtume ikawa hakuna njia iliyo wazi ya kujua nini afanye, lakini tayari hisia za kuona jamaa zake wale washapotea ashakuwa nazo kabla hajateremshiwa wahi, kwa sababu ya fikra. Yeye akili yake inadiriki kuona kwamba haiwezekani jiwe liwe mtu analiabudia, tende anazitengeneza mtu kama shakli ya mtu alafu anaabudia. Akili ikawa haimkubali, wala manhaju muhaddad, wala hakuwa na syllabus maalumu, wala tariqun qasidun yatma'innu ilayhi wa yardahu, na wala njia ambayo imenyoka ambayo ataiona kwamba hii ameikubali na anairidhia. Wa kana ikhtiyaruhu sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa kuchagua kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lihadhihi aluzla, huu mpango wa kukaa peka yake. Aluzla ni kukaa peka, tarafan min tadbiri llahi lahu, ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu kwake Mtume. Waliyakuna inqita'uhu an shawaghil al-ardi, na ile iwe kule kuepukana kwake na mishughulisho ya dunia hii, wa dhajjati alhayati, na ghasia za maisha, wa humumu nnasi saghira, na yani hamu na yani lile linalowashughulisha watu ambalo ni dogo, allati tushghilu alhaya, ambalo linashughulisha maisha. Nuqtata tahawulin, ilikuwa ni sehemu ya mabadiliko, listi'dadihi lima yantadhiruhu min al-amri al-azim, kutoka na kujiandaa kwake kwa yale anayeyangojea miongoni mwa jambo kubwa. Fayasta'iddu lihamli al-amana, kwa hiyo anajiandaa kubeba amana ya ujumbe al-kubra, uliokuwa mkubwa, amana kubwa, wa taghyiri wajhi al-ardhi, Na kubadilisha sura ya ardhi baada ya haya yaliyopo yaje mengine ambayo anayoyataka Mungu. Wa taadili khati tarikhi, na kuunyosha mstari wa historia. Dabbara Allahu lahu hadhihi aluzla, Mwenyezi Mungu amempangia huu upeka kabla taklifihi birrisala, kabla ya kumpa jukumu la ujumbe. Bithalathi sanawatin, kitendo chake cha kwenda kukaa pale katika Ghar Hira kimefanyika ndani ya miaka mitatu kabla hajapewa utume. Yantaliqu fi hadhihi aluzlati shahran min az-zamani, anakwenda katika upeka huu mwezi mzima. Ma'a ruhi alwujudi taliqa, pamoja akiwa na nguvu za uwepo uliojiachia. Wayatadabbaru ma waraa alwujud, na alikuwa akizingatia yaliyo nyuma ya haya yaliyowepo, kwa sababu mtu ana akili huwa lazima anafikiria kwamba baada ya hapa lazima humu ndani kuna kitu. Ndo mwenye akili. Mwenye akili si kali kama mtoto mdogo anaona hichi hapa anachokiona ndo hichi hichi, hawezi kufikiria kwamba ndani huku kuna kitu. Wayatadabbaru ma waraa alwujudi min ghaibin maknunin, kutokana na ghaibu iliyofichwa. Hatta yahina maw'idu at-taamuli ma'a hadha alghaib, mpaka ifike ahadi ya kufanya kazi na ghaibu hii. Indama ya'dhanu Allahu, pale Mungu atapotoa idhni. Haya ni mwanzo wa maelezo. Sasa Jibrilu yanzilu bilwahi. Jibril ni malaika mkubwa ambaye ndio kazi yake kushuka na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mitume. Jibril walamma takamala lahu 40 sana, ilipokamilika kwake miaka 40. Ni Jibril ndio malaika ambaye kazi yake yeye kuchukua ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaletea mitume. Yeye alikuwa anadili na kubeba ujumbe kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal kuja kwa mitume yote mpaka huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kazi yake ya muda mrefu, na alikuwa amezoeana na mitume, anawajua wenzake. Hata Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipokorofishana na jamaa zake, mpaka likatokea tukio la yeye kuyavunja masanamu ya watu wake na wazee wake, kavunja vunja, akabakisha lile kubwa, ile shoka aliyoitumia katika kuvunja vunja masanamu akapachika begani. Wale si walimuuliza, man faala hadha ya Ibrahim, nani aliyefanya hivi? Sayyidina Jibril akasema, kabiruhum hadha fasalu, aliyefanya hivyo mkubwa wao, hadha fasalu. Ona neno limewakera. Unajua walikuwa wanaelewa lugha yao na wanaelewa kinachosemwa. Siku hizi kuna upoteaji wa kuelewa mtu Anachosema na kuelewa kinachosemwa. Mimi na hisia hizo kwa muamala wangu na watu. Kuna tatizo hivi sasa, kama mnakubali kwamba watoto wetu siku hizi wanapimwa akili ya kufahamu huko shuleni, sivyo? Hiyo ama umuone darasa la pili, wanapimwa kwa sababu wataalamu wamegundua kuna tatizo la uelewa. Unaona? Na wengine hilo tatizo limekolea zaidi. Umeelewa vizuri eh? Sasa mimi naona kwa kufuatilia mambo yangu haya na shughuli zetu hizi, mtu unamwambia anakuitikia, lakini kumbe hakukuelewa. Lakini mtu pia anakuja kukuambia neno na unamkubalia. Sasa unamuelekeza ili afikie hilo jambo lake, hakuelewi. Kaja na jambo lake mpaka hii leo mimi mtu kanijia jambo lake ofisini kule, akanambia bwana, nimekuja na haja hii hii. Nikamwambia sasa sawa, nenda kwa katibu huyo huyo aliyeniambia mimi haja yake. Mimi nikamwambia hii, nenda kwa katibu. Akaniuliza nikamwambieje katibu? Leo mimi sisemi kwa kubahatisha, leo wewe si umekuja umeniambia nina haja, nina shida, na umenisimulia, nikakwambia kwamba hii shida hii nenda kwa katibu, na nikampa mtu ampeleke kwa nani? Kwa katibu. Wallahi pale pale sasa nikamwambieje katibu? Yani ina maana kesha sahau ile haja iliyomleta mpaka kwangu, si ndio hiyo hiyo akaseme kwa katibu, lakini ananiuliza mimi nikamwambieje katibu? Hiyo moja, ushahidi kwamba watu. Lakini pia wakati alipokuwa ananiambia tatizo lake, mimi sijaonyesha hata kidogo alama ya kumbishia wala nini, namsikiliza kwa himma kabisa. Unaona, yeye anaamua avue na nguo anioneshe mimi nimekusikiliza na nimeamini. Wewe tena unavua nguo unioneshe, mimi nimetaka uvue nguo? Haelewi kwamba kwa kufanya vile mimi sasa na shughuli zangu hizi tayari namjua huyu sio shida, ana shida, ana jambo lingine analitengeneza kuwa ni shida ili apate pesa. Unaona, mwingine utakuta anakimbilia kuapa kabla hujamwapisha. Wewe unaapa, nani kakuapisha? Hiyo ni yani, anaona maneno anayoyasema ya kawaida hayakukinaishi wewe mpaka aape. Sasa ukiapa tu bila ya kueleza vizuri shida yako, kiapo kitasaidia? Hizo ndo akli zilizopo. Unaona, sasa kuna shida ya ufahamu, kuna shida kubwa ya kufahamu kweli kweli tena. Na kwa tunavyokwenda hivi mtakuja kunikumbuka kwamba yule alisema kwamba iko shida ya kufahamu udhani huu. Jibrilu yanzilu bilwahi. Sasa Sayyidina Ibrahim alipotiwa kwenye moto, wanamuunguza moto sasa kwa sababu ya kitendo chake cha kuvunja yale masanamu. Baadaye walisema kwamba wewe unatuambia tuwaulize hawa, wanasema Sasa ikiwa mtu hawezi kusema, unamwabudiaje? Ndio alikuwa anataka kufikisha ujumbe huo. Muulizeni, asema wewe unajua kwamba hawa hawezi kusema. Sasa kama hawezi kusema, nyinyi kwa nini mnamwabudia? Kilichowakasirisha kile kitendo cha kuwatoa akilini. Unajua mtu hata akifanya akiwa hana akili, ukimwambia huna akili anakasirika, unajua eh? Anafanya jambo hata mwandazimu ambaye anaokota makopo, bali ukimwambia wewe huna akili, mwandazimu kweli kweli, anakasirika. Mimi mwandazimu mimi? Lakini yuko jana. Ndivyo ilivyo sisi. Hata mtoto mimi nayo akili. Umeona? Walamma takamala lahu 40 sana. Sasa hii Sayyidina Jibril kila wakati nataka kumsahau, moto ushakokwa na Sayyidina Jibril sasa anatiwa, Sayyidina Ibrahim anatiwa motoni. Mungu sikishaamrisha moto, lakini wakati ule unakokwa moto, Jibril kashuka kumwambia Sayyidina Ibrahim, nikusaidie nini? Hapa nikusaidie nini? Unajua msaada wa Jibril ni aina yake ni nzito kidogo. Msaada wake si salama manake. Msaada wa Jibril unapomsaidia mtume unakuwa si salama kwa waliobaki. Si salama siku zote. Nikusaidie nini? Jibril akamwambia, ama kutoka kwako wewe sihitaji msaada wote. Wewe Jibril, kutoka kwako mimi sihitaji. Unajua Ibrahimu anaokoa nini hapo? Anaokoa hawa watu watikishajua huyu atachofanya ni kunyanyua hii ardhi yenyewe na kuwafunika tu. Ama kwako yani Mungu akamteremshia ile ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Jibril hawezi kuambia moto kuni bardan, hawezi. Yeye ana mabavu pengine kama watu wa Makka na Taif, si walikuwa malakul jibali wamekuja hawa. Unaonaje tuchukue majabali mawili haya ya Maka tuwafunike, naomba Sayyidina Muhammad au tumalize hawa. Ndio mpango wa malaika. Tumalize kesi. Ndio mpango nani? Hawa malaika hawa Jibril na wasaidizi wake, mipango yao wao ndio hiyo ya kiubabe. Na kwa kuwa wanaweza, Mungu kawawezesha, yani kunyanyua jabali mlima wa Kilimanjaro kuifunika mkoa wote wa Kilimanjaro kwao ni rahisi. Mungu kawawezesha hivyo. Lakini Mungu ana uwezo zaidi, hakuna haja ya kumwaga damu. Wewe moto wenyewe tu sifanye kazi ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto unawaka hauunguzi. Na wale wanamuona mtu wao walomweka katika moto haungui, na kuni zinakwisha. Umeona eh? Salam salimina, kwa sababu likinyanyuliwa jabali likifunikwa, mbuzi watakufa, ngamia watakufa, kondoo watakufa, wamekosa nini hawa? Unaona wewe, waliotoa adhabu watasalimika, si ndio wenyewe malaika wale wao wana tatizo. Ndio hivyo. Na waliotoa adhabu na waliokuwemo na wasiokuwemo watakwenda na maji. Walamma takamala lahu 40 sana, ilipokamilika kwa mtume miaka 40 sasa kamili. Wa hiya ra'sul kamali, kwa mwanadamu hicho ndo Kilele cha ukamilifu kwamba mtu ana akili kwa umbile la kawaida, sio maumbile haya yetu sisi. Maumbile yetu sisi mpaka miaka 60 akili yako hata si nzuri. Ndio maana tunaona ni hivyo tu. Ndio haya matatizo tunahangaika nayo. Unaona? Labda ndio miaka 70 huko kidogo, wallahi shekha, akili hasa hazipo. Mimi nakuambia akili hasa hazipo. Yaani tuko tabuni kweli kweli hapo.
Miaka 50 ndo yaani miaka 50 bado akili haijakaa sawa sawa.
Eh? Kwa maumbile yetu tunatatiza maumbile na mazingira. Lakini kwa kawaida mtu akifikia miaka 40 sasa huyo tayari amewivya. Sisi tubakia huko hatuivi, kuna tatizo. Hatuivi kwa sababu kuna tatizo, matatizo mengi tu ambayo tukianza kuyaorodhesha hapa.
Labda ile afya ya akili.
Sasa kumbe uko wapi? Yaani mimi naongea hapa. Jamani, mimi sijasema hapa kwamba serikali imeweka utaratibu wa kupima akili watoto wetu. Muhimbili, nikwambieni bana, nendeni huko Muhimbili, takwimu asilimia 63 ya Watanzania wanasumbuliwa na udumavu wa akili. Wala usibabaike huyu profesa, huyu dokta, huyu nini na nini, huo usumbufu wanao, hiyo iko hapo Muhimbili. Lakini vitu kama hivyo havitangazwi mara kwa mara. Mnaweza siku nyingine ukamnyima kula, umetuambia sisi lazima. Lakini nyie kama mngalikuwa mnazingatia mngaliona it's what mna tatizo nyie, hamkai kutizama jambo hivi kwa kuzingatia hivi. Hilo jambo lipo, kama utaweza kukaa ukazingatia, ukatujua kwamba hapa kweli ugonjwa upo. Mimi nimeyasikia haya kwenye semina maalum. Unaona hivyo? Baadaye ndo nikaanza kufuatilia, ndo nimeanza kuelewa kwamba ala, kumbe tu kweli tuna maradhi haya. Kweli tuna maradhi haya. Yapo jamani, yapo. Hizo takwimu ziko kwenye Wizara ya Afya hapo Tanzania. Unaona? Na WHO wanajua kwamba Tanzania iko hali hiyo, na wengi wengi tu sisi huku. Yaani watu ambao wako afya yao nzuri na nini, na wamesema sababu yake ni lishe. Lishe toka udogo ni mpaka unaokua, lishe sio nzuri. Unaona? Na mambo mengine mengine. Lakini sasa ukija upande sisi wetu wa dini, tunasema iko kitu kingine zaidi ya hicho cha dini. Tukiwaga huko huwa tunaeleza. Tukiwa huko tunaeleza kwamba jamani, pamoja hivyo lakini je, mnaonaje na hichi? Wengine wanakubali kwamba la, hicho kipo hicho. Unaona? Sisi tumewekewa taratibu. Mtoto akizaliwa aadhiniwe. Hivi kwa mazingira yetu, watoto wetu wanaozaliwa, kitu cha kwanza wanaokisikia adhana au wanasikia matusi ya nesi? Matusi ya nesi. Saa 10 wewe ndio unakwenda sasa, ikiwa utakumbuka ndio unamwadhinia mtoto wako. Kweli si kweli? Ikiwa na hivyo wengine hata wanakwenda wanachikelea mtoto, achukua mtoto nani hakuadhiniwa.
Kwa hiyo sunna zenyewe pale pale.
Mapema mno, akinani tu, akishalia tu, akishalia adhinie. Ndio maana huyu mama anajua, atakiwa awe anajua kuadhini, lakini baba ajue pia kuadhini. Mababa wengi mtaani humu hivi sasa hawajui kuadhini wala kukimu.
Mama pia sababu mama sasa
Oh. Walamma takamala lahu 40 sana wa hiya ra'sul kamali wa qila walaha tub'athu rusulu, na kwa miaka hii ndiyo mitume mingi imepewa utume.
Naam.
Badaat tala'i'u nubuwati taluhu wa talma'u, ikaanza michomozo ya utume ina ashiria na inamemetuka. Famin dhalika, katika hayo, anna hajaran bimakkata, kuna jiwe Makka, kana yusallimu alaihi, Mtume kila akipita jiwe hilo linamtolea salamu, assalamu alaika ya Rasul Allah.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Wa minha annahu kana yara ru'ya as-sadiqa, pia mtume alikuwa anaona, tutamwita mtume lakini hajapewa utume wakati huo, anaona ndozi, njozi, na asubuhi inakuwa kama alivyoona kweli kabisa. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithla falaqi subhi, alikuwa haoni ndozi usingizini ila inakuja kama mchomozo wa asubuhi, yani kweli kabisa vile vile. Hatta madhat ala dhalika 6 ashhurin, mpaka imefika katika hali hiyo miezi 6. Wa muddatu nubuwati 23 sana, na muda wa huo unabii na utume ni miaka 23, ndo kipindi chenyewe cha ajira hiyo. Fahadhihi ruya juz'un min 46 juz'an, hizi ndozi ni sehemu ya sehemu za 46 za sehemu za utume. Falamma kana Ramadhanu min as-sanati athalitha min uzlatihi, ilipofikia mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa tatu wa kule kujitenga kwake mtume, maanake ndio unaingia mwaka 40 unakamilika hapo mwaka 40. Bihira shaa Allahu, ametaka sasa Mwenyezi Mungu an yafidha min rahmatihi ala ahli al-ardhi, amiminie amwage rehma zake kwa watu wa ardhi. Fa akramahu bin-nubuwa, Mungu akamkirimu na huo unabii. Wa anzala ilayhi Jibrilu biayatin, Jibril akamteremshia aya min alquran. Aya hizo amesema Ibn Hajar na amesimria Al-Baihaqi anna muddata ar-ru'ya kanat 6 ashhurin, muda wa kundozi umechukua miezi 6. Wa ala hadha, na kwa msingi huo, fabtida'u an-nubuwati birru'ya, mwanzo wa utume kwa kupitia ndozi, waqa'a fi shahri maulidihi, imetokea katika ule mwezi wa kuzaliwa kwake mtume, wa huwa Rabiul Awwal,
Sallallahu alayhi wasallam.
fungo 6,
Naam.
baada ikmalihi 40 sana, Baada ya kukamiliza miaka 40, wabtadaa wahyu lyaqdha, na ikaanza ule wahi wa macho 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 macho, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Taarifa hizi ukizitaka nenda kwenye mujalladi wa kwanza ukurasa wa 27 katika kitabu cha Fathul Bari cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa huyu mtaalamu aliyeandika kitabu hichi anasema, wa ba'da an-nadhari wat-ta'ammuli fi al-qara'ini wad-dalaili, na baada ya kuangalia na kuzingatia vielelezo na dalili, yumkinu lana an nuhaddida dhalika al-yawm, inawezekana kwetu tukaiainisha siku hiyo aliyopewa wahi, biannahu kana yawmul ithnaini, kwamba ilikuwa ni siku ya Jumatatu, li 21 madat, kwa siku 21 zilizopita, min shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lailan, usiku. Wahi umeteremka usiku mwezi wa Ramadhani, mwezi 21. Waqad wafaqa, kwa mahesabu imelingana mwezi tarehe 10 August, tarehe 10 August mwaka 610 toka kuzaliwa Isa alayhi salam. Nyie mnanielewa hapo? Kuzaliwa nani? Isa. Wa kana umruhu sallallahu alayhi wasallam idhaka, na ilikuwa umri wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huo bidhabti, kwa moja kwa moja ilikuwa 40 sanatan qamariya, miaka 40 kwa hesabu ya mwezi. Umeelewa eh?
Naona kama kuna tofauti kidogo.
Kwa tofauti baina mimi na nyie. Haya.
Hatulitoka hapa kwa vitabu vyetu ilikuwa tuingie hapa.
Haya. Sasa mimi baada ya hapo ninakuja hapo. Kuna maneno kweli yamepungua. Wa sittati ashhurin, miaka 40 na miezi 6 na siku 12. Wadhalika nahu, na hiyo ni inafanana na miaka 39 shamsia wa 3 ashhurin wa 20 yauman, kwa jiwa. Unaona hiyo? Halafu sasa ndo tunakuja walinastami' ila Aisha as-Siddiqa. Haya, sasa tumsikilize Bibi Aisha as-Siddiqa anasemaje,
Radiyallahu anhu.
radhiyallahu ta'ala anha. Tarwi lana qissata hadhihi alwaq'a. Bibi Aisha anatupokelea kisa cha tukio hili, allati kanat nuqtatu bidayati an-nubuwa, ilikuwa ndio pointi ya mwanzo wa kuanza huo utume. Wa akhadhat tufatihu dayajira dhulumati al-kufri. Mwanzo huu ukawa unaanza kufungua mapande mapande ya kiza cha ukafiri wa dhalal na upotevu, hatta ghayyarat majra alhayati, mpaka ikabadilisha mwenendo wa maisha.
Wa adalat khatta tarikhi, na ikaadilisha mstari wa historia. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ay arru'ya as-salihah fi an-nawmi, alichoanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuletewa ili katika wahi ni ndozi njema usingizini. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithlu falaqi subhi, alikuwa haoni ndozi ila inakuja vile vile kama mchomozo wa subhi, manake vile vile. Thumma hubbiba ilayhi alkhala'u, ikisha akapendekezwa akapendezeshewa kukaa peke yake. Wa kana yakhlu bighari Hira'in, akawa anakaa peke yake huko katika pango la Hira. Wa yatahannathu, anafanya ibada fihi, wa huwa taabud allayali dhawati aladad, siku zile zenye hisabu, kabla an yanzia ila ahlihi, kabla hajarudi nyumbani kwa watu wake. Wayatazawadu lidhalika, na alikuwa anachukua masrufu kwa ajili ya jambo hilo. Thumma yarji'u ila Khadija, ikisha narudi kwa bibi Khadija. Fayatazawadu limithliha, na muandalia tena. Hatta jaahu alhaqu wa huwa fi ghari Hira'in, mpaka ikamjia hiyo haki na ili hali yuko katika lile pango. Fajaahu almalaku, akamjia huyu malaika. Faqala iqra, akamwambia soma. Mtume akasema ma ana biqari'in, mimi si katika wasomaji, mimi sijui kusoma kilichoandikwa. Fa akhadhani faghattani hatta balagha minni aljuhdu, akanichukua akanifunika bana mpaka mimi nikachoka. Mtume mwenyewe anasema thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala iqra, akamwambia soma. Faqultu ma ana biqari'in, nikamwambia mimi siwezi kusoma, sijui. Fa akhadhani faghadhani athani, akanichukua akanibana mara ya pili. Hatta balagha minni aljuhd, mpaka nikachoka. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala iqra, akamwambia soma. Faqultu ma ana biqari'in. Fa akhadhani faghattani athalitha. Thumma arsalani faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Idhan Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya ndiyo yaliyomkuta hapo wahi ulipokuwa unaanza kushuka.